Kaimu Mkurugenzi Mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya ya Mkuranga Bwana Peter Nambunga amewataka wananchi wa Mkuranga kupunguza tatizo la lishe duni. Nambunga aliyasema hayo hapo jana wakati wa kikao cha kawaida cha robo cha kamati ya wilaya ya lishe, ambapo alisema pamoja na juhudi za serikali kwa kushirikiana na wadau kuendelea kupambana na lishe duni, takwimu zinaonyesha kuwa na upungufu wa damu unaendelea kuwa juu.
Upungufu wa damu, ukosefu wa madini joto na ukosefu wa vitamin, pamoja na juhudi za serikali kwa kushirikiana na wadau kuendelea kupambana na tatizo la lishe duni, bado takwimu zinaonyesha kuwa upungufu wa damu bado unaendelea kuwa juu.
Nambunga aliongeza kwamba wilaya ya Mkuranga inalima vyakula mbalimbali na vingi, inachotakiwa ni wananchi wapewe elimu ya namna ya ulaji wa vyakula hivyo ili kupunguza na kuondoa kabisa tatizo la lishe duni.
Hii mnaweza mkaona kwamba kweli hatuna shida ya matunda, sisi tunazalisha, lakini takwimu zinaonyesha hivyo.
Afisa lishe wilaya Bi Vumilia Ngandango alisema waathirika wa lishe duni ni makundi yote ya binadamu, ambapo ni watoto chini ya miaka 5, vijana, wajawazito wanaonyonyesha na wazee.
Tulifanya utafiti hapa kwenye hospitali yetu ya wilaya ambayo inapokea wagonjwa kutoka wilaya nzima. Tumeona kwamba kwa sasa upungufu wa damu kwa kina mama wajawazito ni asilimia 56.6. Alafu kwa watoto chini ya miaka 5 ni asilimia 59.9, wakati ya mkoa ni asilimia 57.5. Kwa hiyo sisi tuko juu sana, na sababu kubwa tumeona ni uelewa wa jamii.
Ngandango aliongeza kwamba dalili za lishe duni ni upungufu wa damu, ukosefu wa vitamini A, ukosefu wa madini joto, uzito wenye upungufu, utapiamlo mkali na udumavu.
Kwa hiyo tukijikomboa kwenye kuielimisha jamii, tukianza na hao wataalamu wakaelimishwa, wote tukawa tunaimba mwimbo moja, namna ya kuipa jamii unasi juu ya ulaji sahihi, lazima itafika mahali upungufu wa damu utaondoka. Lakini shida nyingine ambayo inakuja katika wilaya yetu ya Mkuranga, tuna upungufu wa uzalishaji kidogo wa mazao, hasa hususan yale ambayo yanatupa kirutubishi cha protini, mikunde kunde na ufugaji. Kwenye masuala ya vyakula vile ambavyo vinatupa wanga, kwa mfano muhogo, mahindi, angalau hatuna shida. Lakini kwenye vile virutubishi ambavyo vinatupa vyakula ambavyo vinatupa virutubishi vya protini, tuna shida, tuna upungufu.
Mheshimiwa Hassan Dunda, mwenyekiti wa kamati ya elimu, afya na maji na diwani wa kata ya Mkamba, alisisitiza kwa kusema kwamba wataalamu wanatakiwa wahusike kuwasaidia wananchi kuhusu swala la lishe kwa kutoa elimu kuanzia ngazi za vijiji hadi katika kata kwa kutumia maonesho ya sinema ambazo zitaonesha athari za lishe duni na namna ya kula vyakula bora ambavyo vitaondoa tatizo hilo.
Sijui wavivu wa kulima, ndio maana watu walishoto wao ndio mkoa unaongoza kwa Tanzania, hujatujaomba tangu dunia imeanza chakula. Wataalamu mtoke sasa, mshuke nyuma. Kama wananchi wako hivyo, mnafanyaje kuwabadilisha? Ndio sifa ya mtaalamu. Kama watu kwenye hali hii, tunafanyaje tuwabadilishe watoke kwenye hali hii waende kwenye hali hii? Ndio sifa ya mtaalamu. Lakini sasa kama mtaalamu utakuwa unalalamika kwenye makaratasi tu, wewe unalalamika tu watu wa pwani hawataki kulima, watu wa pwani hawataki kulima, unawasaidiaje?
Bi Flavian Mlaki, mdau wa lishe kutoka taasisi ya Jipeni Moyo, naye anasema
Swala la lishe tunalipa kipaumbele sana, na kwa sababu sisi tunatekeleza mradi kupitia wale watu wa mashauri ngazi ya kijiji. Ina maana sisi tunapaswa kuwaelimisha kwanza masuala ya lishe, na wanapofika kule kwenye kaya, ili wahakikishe ile kaya imepata elimu ya lishe, ikiwa ni pamoja na ulaji sahihi, mlo kamili kama inavyotakiwa ili kupunguza lile tatizo.
Kwa hiyo kama mwanzo, na imani kuanzia kipindi kijacho nitafanya uhamasishaji na mashirika wenzangu ya NGO ambazo zinazofanya kazi na lishe, ili tuweze kukutana kuweza kupanga mkakati wa kuweza kuisaidia halmashauri pale sehemu ambapo wao watakuwa na mapungufu. Ni hoja kubwa ya msingi.
hatimaye kikao hicho cha kamati ya lishe wilaya kiliibuka na mikakati mbalimbali ya namna bora ya kuepuka ama kuondokana kabisa na hali duni ya lishe katika wilaya ya Mkuranga. Mojawapo ni kuendelea kutoa tiba, kuelimisha jamii kuhusu masuala ya lishe kwenye sekta mbalimbali, kuendelea kuomba wadau waliopo wasaidie kuhamasisha na kutoa elimu, kuimarisha mfumo wa ukusanyaji wa taarifa sawasawa na viashiria vilivyopangwa, lakini pia kutoa elimu kupitia vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo redio, television na kuonesha sinema, lakini pia kupitia vipeperushi na majarida. Bope David, Mkuranga DC.